Kwingineko ni kwamba inaelezwa kwamba shirikisho la soka duniani FIFA limetuma wajumbe wake ama wawakilishi wake kwa ajili ya kuifanyia uchunguzi ligi kuu ya Tanzania bara katika mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya uingiliano wa kimaamuzi na nini na vitu kama hivyo. Mimi nimeshtuka kidogo nilivyosikia hii taarifa, kitaka nikusikie Mwayombo unasema nini katika hili.
Ya, ukiona ligi yako inaanza kutajwa FIFA, ujue kuna taa nyekundu na washiwa. Kwa mimi nafikiri wenye mamlaka, klabu hasa hizi Simba na Yanga zinatakiwa sasa ziamue kucheza mpira, zipite kwenye njia sahihi. Yes, yani wasianze kuchanganya changanya mambo kwenye mpira wetu.
Ndio.
Yes, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yaani ukiona FIFA wanaanza kuchunguza ama kutuchunguza, manake hiyo ni dalili ya anguko la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yaani kama mlikuwa mnafanya vizuri ama wakati tunakuwa hatujai kusikia mambo kama hayo, inakuwaje leo mmeshapata ama mmeshapiga hatua kubwa, mmejitangaza majina kubwa kimataifa, mnaanza kuchunguzwa? Ni lazima mjitathmini, mkae chini, mjue wapi tunakosea, mwanze kupita katika njia sahihi.
Ndio.
Kwa vitu ambavyo vimetokea msimu huu ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, sio vitu vya kuvisifia, ni vitu ambavyo havitakiwi kuendelea kuwepo. Utasikia maneno mengi, mara huyu anacheza na marefa, huyu sio anatoa bahasha. Hayo sio maneno mazuri. Ndio tuwe na ligi ambayo bingwa akipatikana watu wote wanasema ya yule bingwa anastahili kuchukua ubingwa. Watu wapambane, kusiwe na maneno mengi ya nje ya uwanja. Kwa nafikiri FIFA wameiwashia tayari taa nyekundu Tanzania. Kwa ni sisi au ni wakati wetu sasa kujitafakari na kuamua kufuata njia sahihi na misingi sahihi katika soka.
Nira, kwa mfano sasa kufanya ule uchunguzi wake kwa namna ambavyo ligi yetu unaiona, utatoboa ama utakuwa na makando kando?
Kupona ni ngumu. Yaani ni kitu ambacho hatutakiwi hata kukatakata kona, lakini kiuhalisia tuombe tu kwamba hii taarifa isiyo ya ukweli, kwa sababu tunafahamu jinsi ambavyo ligi yetu inaendeshwa. Yaani ni ligi ambayo ina kona kona nyingi sana. Yaani kama FIFA wataamua kweli kufanya uchunguzi wao ulio yakinifu, sidhani kama tunaweza tukaepukana na hili jambo ambalo linaweza likaja kutokea. Lakini unapopata taarifa kama hizi haupaswi kushtuka, lakini linapaswa liwe fundisho kwako, na pia unapaswa utambue kwamba mpaka imefikia hatua hii kuna taa ya alama ya hatari imeshawaka, na haupaswi tena kufanya makosa ambayo yanaweza kwenda kuzalisha vitu vingine vya tofauti. Ujue ni mpira wa miguu ni mchezo pendwa, mpira wa miguu pia ni ajira. Kwa hiyo ikitokea jambo lolote lile ambalo FIFA wameliamua, ina maana kwamba unaweza kwenda kupoteza ile brand ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu. Utakuja kuona mfano mwepesi tu jinsi ambavyo ligi ya Kenya imeshuka.
Ndio.
Mfano mwingine mwepesi tutatolea kule kwa wenzetu Ulaya, Urusi baada ya kufungiwa kujihusisha na mashindano yoyote barani Ulaya na FIFA, hata kujihusisha na mashindano yoyote ambayo yapo chini ya FIFA. Umekuja kuona ni jinsi gani ambavyo ligi yao imeshuka thamani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunaweza tukavipoteza kwa sababu ya uzembe ambao unafanywa na watu wachache. Hili linapaswa kuwa ni kama warning. Hata kama taarifa imetoka, inaweza ikawa ni taarifa ambayo ina ukweli ama haina ukweli, lakini tunapaswa tujitathmini mara mbili. Huu ni msimu ambao umekuwa na malalamiko mengi sana. Umekuwa na malalamiko kuanzia kwa marefa mpaka viongozi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipendezi. Yani hatuwezi tukatoka mbele ya hadhara tukasema sisi bwana ligi yetu ni namba 5 kwa ubora barani Afrika au namba 4. Lakini week after week kunakuwa kuna malalamiko, makosa ya kibinadamu ambayo yamepitiliza yanatokea kwenye ligi yetu, na baadhi ya maamuzi ambayo binafsi yanakuwa sio ya kimpira yanatokea kwenye ligi yetu. Na kwenye nyakati ambazo ni ngumu ni hizi hapa. Tukumbuke kwamba sisi ni host wa AFCON 2027 na sisi pia ni host wa CHAN. Kwa hiyo kuna muda mnaweza mkajikuta mmejiandaa kwa kutumia nguvu kubwa sana, mmetumia pesa nyingi sana kuandaa viwanja kwa ajili ya kuhost AFCON 2027, mkaja kukutana na kadhia ya kufungiwa na FIFA. Mkifungiwa ina maana kwamba mmeharibu kila kitu na mmeingia hasara kwenye vile ambavyo mmevifanya. Kwa hiyo lazima tuwe makini, lazima viongozi wajidhatiti, wajue kitu gani ambacho kinapaswa kufanywa. Siku zote tunabakia tukisema na ukweli utabakia kuwa vile vile ambavyo unasemwa. Mpira hauendeshwi kwa maamuzi ya busara. Football inaendeshwa kwa kanuni. Mfano mwepesi tu, kuna siku tulikuwa studio, Mwayombo akawa anasema kwamba Madrid ujua alitaka kugomea fainali yao ya Copa del Rey dhidi ya Barcelona kwa sababu ya mwamuzi. Lakini rais wa shirikisho la soka la Hispania akasema ukweli, Gomeeni muone kitakachotokea. Lakini kumbuka wale Madrid ni timu kubwa ujue barani Ulaya, ni timu ambayo ina mafanikio duniani. Ujue klabu ambayo ina mafanikio duniani ni Real Madrid. Kwa hiyo unakuja kuona kama klabu yenye mafanikio duniani walifuata kanuni na sheria zinavyohitaji, kwa nini sisi tunashindwa kufuata kanuni na sheria zinavyohitaji? Kwa hiyo hao watu ambao wanakaa kwenye hivyo vitengo, hao watu ambao watapata wadhifa wa kuiongoza ligi yetu, hao watu ambao watapata nafasi ya kusimamia football ya Tanzania wanapaswa kutambua kanuni inapaswa kufuatwa. Kama mlikaa ndani mkatunga kanuni, zifuateni hizo hizo kanuni mlizotunga ndani. Isiwe leo hii Simba akivunja kanuni, Yanga akivunja kanuni, mnafanya maamuzi ya busara. Akivunja kanuni Ken Gold anapaswa kupiga bani, lakini hivi vingine vinaruhusiwa kuvunja kanuni. Football haipaswi kuendeshwa hivyo. Tuweke pembeni maamuzi ya busara, kwa sababu hata huko FIFA kwenyewe hakuna maamuzi ya busara kwenye football.
Sawa, anasema muulize Mwayombo anaposema bodi haikuwa na sababu ya msingi kuahirisha mchezo wa tarehe 15, basi atupe sababu ya msingi ya tarehe 8. Ehe, jamaa huyo anaitwa Creme 30 ameandika hivyo ujumbe wake.
Sasa kwani
Mwisho kwa kila mmoja. Naweza hatuwezi kuona chochote kweli hapa.
yani ndio maana mimi nikwambia hizi timu zinajiandaa kushinda ndani na nje ya uwanja. Hizi timu zina vitu vingi sana. Yes, hizi timu zinaweza zikawa zimehusika kwa kiasi kikubwa kuiuza ligi yetu, lakini hizi timu pia zinahusika kuharibu brandi ya ligi kuu yetu. Kwa sababu ukisikia hizi timu mbili tangu msimu unaanza, kuna mwingine Basha, mwingine ataitwa Marefa. Basha Marefa. Wewe unafikiri tutatoboa kwa staili hiyo?
Da.
Inabidi washindane kwa laini, tusisikie kuna sababu yoyote ile. Tumeshawahi kushuhudia mfano labda Afrika Kusini pale imeshawahi kutokea Bidvest Wits alichukua ubingwa mbele ya Mamelodi. Walishindana hadi siku ya mwisho. Umeona, ama Kaizer Chiefs na Mamelodi imeshawahi kutokea. Kaizer anaenda kupoteza ubingwa siku ya mwisho. Anatoa sare na Baroka. Mamelodi anashinda mchezo wake na kuwa bingwa. Hatukuwahi kusikia wanasema marefa wametunyima ubingwa. No. Yaani watu washindane hadi siku ya mwisho, kusiwe na haya maneno mengi.
Ndio.
Na haya maneno mengi yameanza kushamili siku hizi kwa sababu kuna miaka, nakumbuka kuna mwaka, unakumbuka kipindi kile Yanga semesha kuchukua ubingwa siku ya mwisho. Anamfunga Simba, anacheza na Majimaji hapa, Yanga anacheza.
Simba na Yanga alikuwa anacheza na Toto African.
Sasa kipindi kile ndo maneno yalikuwa yanaanza, unasikia bwana wanauliza bwana huko ngapi ngapi, chuma na kule chuma. Hasa maisha yao tutoke. Watu washindane. Yaani watu washindane kweli. Umeona? Yaani ili mpira upate mafanikio ama mpira iwe biashara kubwa Tanzania, sio Simba na Yanga tu wa dominate. Yaani unakuta Simba na Yanga wanaanza kujisifu, bwana sisi tulichukua ubingwa mara 5 mfululizo ama mara 4 mfululizo. Tutengeneze ligi ambayo kama Morocco Botola Pro, na umeiona ile ndani ya miaka 10 mabingwa 6 tofauti. Lakini kuna matimu makubwa pale, kuna matimu makubwa kuliko Simba na Yanga Morocco. Unavyohitaja Wydad, unavyohitaja unavyokuja kuitaja timu kama Raja Casablanca, AS FAR.
Ndio.
Hata saizi Berkane sio level ya Simba na Yanga, ameshawaacha, ni mkubwa kuliko wao.
Ndio.
Kwa sababu ana mataji mengi yani ya kimataifa kuliko wao, ana Super, ana Cup, Super Cup. Umeona? Alimpiga Wydad finali, ana mataji matatu ya kombe la shirikisho. Ina maana sio level yao tena. Sasa tunatamani kuona tunakuwa na ligi ambayo inafika katika yale mazingira. Mtu yoyote ambaye atafanya uwekezaji mkubwa aweze kuchukua ubingwa, na hiyo yote itakufa kama tutaacha unazi wa Usimba na Uyanga. Unajua ubaya wa Tanzania Isa ni kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye issue ya Simba na Yanga, awe shehe, awe padri, sawa? Awe kiongozi mkubwa, awe mtu yoyote. Kwenye issue ya Simba na Yanga ukimwambia ukweli hakuelewi. Yaani shabiki wewe mchukue shabiki wa Arsenal.
Ah.
Mfano mshikaji wangu Nira hapa si Arsenal. Akianza kuizungumzia Arsenal kwamba bwana Arsenal wamekosea hapa na hapa na hapa, atasema sawa. Lakini yule yule mgeuze pap upande wa pili, bwana Simba wamekosea hapa na hapa hapa, atasema wewe Yanga. Umeona hiyo? Sasa tukiondoka huko, tukiondoka kwenye huo mfumo, tutakuja kufanikiwa.
Ndio.
Yaani hizi Simba na Yanga zitakuja kuwa timu kubwa kuliko zilivyo hapa. Kwa sababu saa hizi haya unaweza kusema sawa ni timu kubwa, zinajulikana hapa Afrika, lakini hazina mafanikio ya kutisha. Kuna vitimu vidogo vimeanza juzi vinapata mafanikio. Kwa nini? Wanapita njia sahihi. Leo hii iangalie Piramidi. Watu wanaiongoza Piramidi, kama kuna yule meneja wa timu wanachati naye sana. Meneja wa timu ni shabiki wa Zamalek. Amekulia Zamalek, lakini anaiongoza nani?
Ah.
Piramidi.
Pyramid.
Umeona? Wa Berkane yule aliyepandisha Berkane si shabiki wa Raja yule. Sasa kama angeamua bana mapenzi yake baki Raja tu muda wote anawaza Raja Casablanca, si angeifanya ile timu ikifika ikutana na Raja inapigwa kila siku. Lakini sisi tunaona hapa kuna timu ziko vizuri zikikutana na timu fulani hazikazi.
Wanafanya rotation kubwa nini na nini, maneno mengi kwa sababu ya nini? Ushabiki. Yani tuache huo mfumo. Wewe kama ni shabiki wa Yanga ama Simba, ukienda kuanzisha timu yako huko, hakikisha hiyo timu inapokutana na hizi timu za ligi kuu zote, iwe Simba iwe Yanga, wanapambana kupata matokeo mazuri. Nimetolea mfano timu kama Piramidi ambayo imeanza juzi tu, kiongozi wao mkubwa tu pale mmoja ni shabiki wa Zamalek, lakini juzi wamechukua Champions League. Kwa nini? Wale wenzetu kwenye majukumu hawana unazi. Hawa wanaweka Al Ahly pembeni, Zamalek pembeni, ila sisi kwenye majukumu tunaweka unazi. Ndio maana mwisho wa siku hizi timu zinakuwa hazitoboi. Yeah. Kwa sababu mimi naamini hata hizi timu nyingine 14 zingekuwa na msimamo, zingeifanya ligi yetu kuwa bora, zingeipambania ligi. Wange bana, hawa jamaa kwa nini kwetu kanuni zinatumika, kwa biashara kanuni inatumika, kwa nini kwa hawa wawili haitumiki? Wangeipambania. Usimwachie hata ligi wacheze wenyewe wawili uone msimu mzima kama watacheza. Lakini hizi timu zinatumika kuwa kama madaraja. Umeona? Yaani watu wanapita kwa sababu gani? Na hizi timu zina watu wao. Unakuta kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga ambao wameweka unazi. Yaani watu wamekaa kwenye hizi timu wameweka unazi wa Usimba na Uyanga. Lakini kama tungepata watu ambao wanafuata njia sahihi, amini nakwambia tungetoboa.
Ndio. Sawa, dakika ni 2 pekee kabla ya kwenda kuchezesha draw kutoka pale kwa Mshua, kwa maana ya kwamba